E bwana, ni kweli wengi tulikuwa hatujui kwamba Harmonize ni kwa nini aliachana na bibie Sara, na sisi kama Msafi Media pia tulifuatilia kuweza kujua ni kwa nini Harmonize aliweza kuachana na Sara, maana mapenzi yao yalianza kwa kiki sana na mapenzi yao yalianza kwa nguvu kubwa sana mpaka tukafikia wakati wa kusema kwamba huenda ikawa Harmonize pale ndio Kigoma mwisho wa reli, maana tumeona jinsi mapenzi yalivyokuwa. Bibie Sara alijitoa sana kwa Harmonize na alimpenda sana Harmonize Konde Boy huyu, lakini pia mtu mzima Harmonize alimpenda sana bibie Sara. Hatukuweza kujua ni kwa nini mwisho walikuja wakaachana na sababu iliyowapelekea mpaka watu hawa kuachana kikubwa mno ambako kilichowapelekea wakaja wakaachana hatukuweza kukijua ni nini, lakini baada ya kufuatilia sisi kama Msafi Media na kuweza kujua ni kwa nini bibie Sara ameweza kuachana na Harmonize, na hapa katikati zikazuka habari nyingi mpaka kufikia wakati Harmonize kusemekana kwamba mpaka sasa hivi yuko katika ndoa na mwanadada Nana Shamte. Kikubwa haswa ni kipi? Na sisi hatukuchoka kuweza kufuatilia update ile na kuweza kukuletea. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele na kuweza kuibonyeza ili kuweza kupata update kali kama hizi. Na Harmonize yeye aliweza kufanya vitu vingi ambavyo vilimkera Sara, na kufikia wakati pia hapa katikati tuliona trending nyingi sana zikivuma kwamba bibie Sara amebeba mimba ya Harmonize, na ni kweli kama tunavyofahamu kwamba masuperstar wengi mimba zao tunaziona katika mtandao wa Instagram na mitandao mingine, na ndivyo ilivyokuwa kwa bibie Sara kwamba baada ya kupata mimba na msanii wetu huyu Harmonize, posti nyingi katika mitandao ya Instagram pamoja na YouTube kwamba bibie Sara anafanikiwa kupata mtoto na Harmonize, na wengi tulijua kwamba huenda ikawa ile ilikuwa ni kiki na au ni brand ya kuweza kuifanya mziki wao kuwa mkubwa au mapenzi yao kuwa makubwa. Sara pia aliweza kufanikiwa kuwa na mtoto wa Harmonize, ambao ilivyofika miezi kama miezi minne mimba ile bana ilisemekana kwamba imeharibika, na tulifuatilia kuweza kujua kwamba ni kweli Sara alikuwa na mimba, na tukagundua kwamba ni kweli Sara alikuwa na mimba na mimba kwa sasa hivi haikuwepo. Na Harmonize swala lile lilimuuma sana kwa sababu alitarajia kupata mtoto na Muitaliano yule. Sasa kitu ambacho tumekifuatilia na tuweze kujua kwamba ni mimba ile sababu ya kuharibika kikubwa ni ilikuwa ni nini, na ni kwamba mwanadada Sara ni kweli kabisa alikuwa na mimba ya Harmonize, lakini mimba ile haikuharibika isipokuwa kwa idhini yake mwanadada Sara aliweza kuitoa mimba ile, na Harmonize alimpenda Sara, na baada ya kwamba Sara kuwa na ujauzito Harmonize alifurahi sana na kutaka kuweza kupata mtoto na mwanadada yule, lakini baada ya kwamba alivyofanikiwa kupata safari ya kwenda Italiano, alivyorudi hakuwa tena na ujauzito, ambao ilimpelekea mtu mzima Harmonize akelekwe na aumie sana kwa swala lile, na ilikuwa ndo sababu kubwa ya watu hawa kuweza kuachana, Harmonize pamoja na bibie Sara kuweza kuachana ni kwa sababu Sara aliweza kutoa mimba ya Harmonize na ilishindikana kwa sababu bibie Sara aliweza kutoa mimba ya Harmonize.
Harmonize alitaka kupata mtoto na bibie Sara, lakini pia
Lakini pia Harmonize baada ya kuona kwamba hizi figisu zimezidi sana, na aliweza kugombana na Sara na kuweza kuachana na Sara mpaka kufikia wakati kuweza kupata mtoto. Lakini wakati huo ni kwamba Sara Harmonize alikuwa tayari ana mtoto nje ambaye ndo huyu tunamfahamu kwa sasa kwa jina la Zuu, lakini aliweza kufanya siri sana ili bibie Sara asije akaweza kulisikia swala hili na kuweza kukerekwa kufikia wakati kuweza kumkimbia na kuacha mtoto wake wa Kiitaliano akiondoka. Lakini bibie Sara naye labda alihisi kwamba huenda kwamba akibeba mimba swala lile la Harmonize kuweza kumpa matunzo na kumpenda litapungua, labda huende kando mawazo yake ambayo yeye bibie Sara aliwaza na hatimaye kwenda kutoa mimba ile. Na alivyotoa mimba ile bibi Harmonize lilimuuma sana swala lile na lilimkera sana swala lile kufikia wakati kugombana mpaka Sara akaamua kuchukua uamuzi wa kuondoka, na Harmonize aliamua kuweza kuanzisha mahusiano mpya na mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni Nana Shamte, ambaye Nana Shamte alikuwa tayari wana mtoto na Harmonize, na ndio maana Harmonize alifanya vitu hivi kwa siri. Lengo kubwa ni kumwekea heshima bibie Sara ili asije akaumia ama akakerekwa na swala la mtoto yule, lakini kwa sababu imeshatokea akaona sio mbaya kuweza kumsogeza karibu mtoto yule na kuweza kuonyesha mapenzi yake yote kwa mtoto yule na kumlea na kukua kama vile mtoto wake ndio wa kwanza kwa sasa hivi akiwa katika ujana wake. Na Harmonize kitu alichokifanya ameamua kuweza kufunga ndoa kabisa na mwanadada Nana Shamte ambaye alifanikiwa kumzalia mtoto wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Zureha, lakini yeye mwenyewe anapendeaga kumuita shortcut zaidi Zuu, na ni katoto ambako ni karembo, katoto ambako kanafanana na Harmonize kwa asilimia kubwa. Ukikaona huwezi Kupinga ni anafanana Konde Boy. Dada Sara bado amekelekwa na swala lile la Harmonize kuweza kuzaa na mtoto na mwanadada yule, na limemuuma sana mpaka kufikia wakati kuweza kutoa maneno machafu katika ukurasa wa Instagram pamoja na Twitter, ambako ameweza kutoa maneno yenye uzito ndani yake, ambao maneno ambayo tumeyatafakari na kuyafuatilia ni maneno ambayo yanaandika yenye uzito, lakini mwisho anaweza kuyafuta, ni kwa sababu tu ana imani kwamba ujumbe wake tayari umeshaweza kumfikia. Lakini maneno yote hayo hakuna hata siku ambayo tulimuona mtu mzima Harmonize ama Konde Boy akiweza kumjibu bibie Sara. Ni kwamba ameamua kukaa kimya kwa sababu ameona kwamba Sara atarukaruka, lakini mwisho mwenyewe ataamua kunyamaza. Lakini tumefahamu, tumeona sana Harmonize amepata support kubwa sana kutoka kwa bibie Sara, lakini kama tunavyojua hakuna maisha ya ndoa pasipokuwa na mtoto. Mtoto ndio kila kitu. Lakini mimi ninachoweza kusema kwamba mtu mzima Harmonize hakuweza kukosea chochote kile kuweza kuachana na bibie Sara, kwa sababu kama kweli Sara alikuwa akimpenda Harmonize angekubali kuweza kuzaa naye mtoto na sio kuweza kwenda kutoa kiumbe cha Mungu. Lakini hatimaye leo Harmonize amepata mtoto na anaweza kufunga ndoa na bibie Nana Shamte na kuweza kuishi maisha yao ya ndoa ambayo yenye baraka tele. Ni kitu ambacho kizuri, lakini tulitarajia kwamba tungeliona hili kwa bibie Sara kwamba angekuwa amerizia kuweza kuzaa na mtu mzima Harmonize. Sasa hivi pengine kungekuwa tuna mtoto wa Kiitaliano, pengine tungekuwa tuna mtoto wa nje ya mji wetu huu wa Tanzania, na ingekuwa ni faraja kuweza kuweka heshima zaidi katika miji jirani kama ambavyo mtu mzima wa Diamond Platnumz alivyoweza kuweka heshima katika nchi ya Uganda ambako alivyoamua kwenda kuzaa na bibie Zari the Boss Lady, na ndivyo ambavyo Harmonize alivyotaka kuweka heshima katika Italia kuweza kuzaa na mwanadada huyu Sara. Na ikumbuke kwamba Sara nyumbani kwao ni watu ambao wana uwezo, si lele mama kama ambavyo tunadhania kwamba na unavyomuona ni kwamba bibie Sara kwao ni watu ambao wenye hela sana, ni wafanyabiashara wakubwa sana wa vitu mbalimbali kule nchini Italiano, na ndio maana alivyoamua kuishi na Harmonize aliweza kumfanyia Harmonize surprise nyingi. Kama tumeona alimnunulia gari Harmonize, ambayo gari hiyo haikufanikiwa kuweza kuja nchini Tanzania kwa sababu barabara za huku na ile gari ilikuwa chini sana, hivyo isingeweza kufanya ruti za huku, na alimfanyia vitu vingi na hatimaye aliweza kumnunulia saa ya chini ya milioni 2, ambayo saa ile ukiona bwana ni saa fulani hivi ya dhahabu, ni saa fulani ya dhahabu, lakini ni saa yenye wadhifa na wadhifa wake Harmonize kwa saa ile ilikuwa ni sambamba pia. Lakini pia tumeona amemfanyia mambo mengi sana Harmonize, na alimwahidi mambo mengi sana Harmonize kumfanyia, lakini ndio hivyo, Mungu hakupenda ndoa ya watu hao iweze kufika mbali, lakini mpaka sasa kuweza kuachana na kuweza kufanya mambo mengine. Na mpaka sasa hivi inavyosemekana bibie Sara tayari ana mahusiano na mwanaume mwingine wa huko huko nchini Italiano. Lakini pia Harmonize baada ya kuamua kumuoa bibie Nana Shamte, yeye ameamua kuweza kuanzisha mahusiano na mwanamke mwingine ambaye yuko huko nchini Italiano, mwanaume ambaye yuko huko nchini Italiano, kumradhi kidogo. Lakini pia mtu mzima Harmonize ameamua kufanya maajabu makubwa sana. Ni baada ya kuweza kumfanyia maajabu makubwa mwanadada huyo Nana Shamte, kuweza kumjengea nyumba ambayo nyumba hiyo wanaishi wazazi wa Nana Shamte. Ni baada ya mwanadada Sara kukataa kuweza kuzaa na Harmonize, Harmonize kufanikiwa kuzaa na mwanadada Nana Shamte, ameamua kumfanyia maajabu makubwa na kuweza kumuonyesha kwamba kikubwa nilichokuwa nakitaka kwako si mahusiano tu, nilikuwa nataka mtoto ambaye ndo angetukutanisha, na mtoto ndio anasababisha damu inazidi kuwa kubwa, na mtoto ndio anasababisha kwamba ndoa huwa hazivunjiki, na hata zikivunjika basi ukaribu lazima uwepo, kwa sababu ndoa zile na mtoto inakuwa ni vitu viwili tofauti. Lakini tumeona kwamba maneno mengi yakiwatoka wasanii wa hapa Bongo, mwanadada Jacqueline Wolper naye pia alimtolea mbovu sana Harmonize, lakini naye pia tukumuona Harmonize akijibu swala lile na hatimaye kuungana kuweza kumtusi Harmonize na kuweza kutoa vijembe vikali vinavyoashiria kwamba Harmonize kufeli katika maisha yake, na laana ambazo zinamwashiria kwamba Harmonize adondoke katika maisha yake, na Harmonize hakuweza kujibu wala kutoa maneno ya kashfa, isipokuwa amepambana na ndoa yake mpaka sasa hivi kufikia wakati ameweza kufunga ndoa na mwanadada Nana Shamte. Heshima kwako Harmonize, support sana kwako Harmonize. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako pendwa hii na lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele na kuibonyeza ili kupata update zetu kali zinazoweza kukubamba wewe za wasanii na waliokuwa nje ya wasanii. Lakini pia naweza nikasema Merry Christmas kwa Wakristo wote, lakini pia na wasio Wakristo pia nikawatakia Merry Christmas na mwaka mpya kwa ujumla. Asante.